Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Wao watakuwa wamesharudi nyumbani, wanapambana na ligi ya nyumbani. Na hiyo ndiyo kawaida yao, kwa sababu hata ukitaka kuuliza wameingia lini, sio robo finali, makundi tu, au wamevuka lini ile hatua ya awali, nenda ka Google, Google yenyewe inagoma, ni ile Google yenyewe ukisearch pale inakataa.
Yaani inagoma kwamba Yanga waliingia lini?
Yaliingia lini makundi?
Miaka ya zamani sana, miaka 80.
Sasa wewe unataja umri wa mtu. Unataja mtu ana mtu marehemu kabisa, umri wa marehemu kashazikwa makaburini. Tunazungumzia kizazi chetu, kizazi cha digitali. Unazungumzia anailogia sijui kitambo hicho.
Kitambo.
Kitambo hicho rafiki yangu. Kitambo hicho watu wanaibua Kariakoo, wanauziwa simu ndani kuna sabuni. Sasa hivi watu hawezi Kariakoo wenyewe hawezi wakafanya uwizi wa namna hiyo.
Vishapitwa.
Yaani vishapitwa na wakati. Kwa hiyo unazungumzia umri wa marehemu ambaye mpaka sasa hivi unazungumza na miaka 87 kaburini ndio unazungumzia. Tunazungumzia sasa hivi.
Eh bwana, sawa, tutarudi kwenye engo hiyo. Tuzungumzie kitu ambacho alizungumza Barbara Gonzalez ile siku nani zaidi. Alisema moja mikakati ni kwamba wanataka kuiweka Bunju kule kwa ajili ya kuhakikisha kwamba uwanja unakaa vizuri, hostel zinakaa sawa sawa. Upande wa pili Manara akasema hawana mpango kabisa, hiyo mipango itakwepo. Unadhani timu zetu za hizi za ligi kuu, umuhimu wa kuwa na viwanja vyao pia unasaidia kwa kiasi gani kuwa na mipango thabiti kabisa kama ambavyo Simba kama watafanikiwa kile ambacho anakizungumza?
Kwanza kama ulimsikia vizuri CEO Barbara alizungumza kauli moja akasema Yanga na Simba kutokuwa na viwanja ni aibu kubwa sana. Of course ni aibu kubwa kwa sababu ukizungumzia miaka yao sasa hivi wale ni timu gani wanajenga uwanja wao? Kuna timu ipo ligi kuu inatengeneza uwanja Geita.
Geita, yeah, Geita Gold.
Umeona Geita? Wanatengeneza uwanja wao na wamefikia mahali pazuri kweli kweli. Geita imepanda ligi msimu huu na still inaendelea kufanya vizuri. Iko top 4 kwenye msimamo wa ligi. Sisi binafsi swala la unajua mtu akichangia kitu chake anajua kinaenda wapi. Umenielewa? Mimi nikicheza nani zaidi 1000 ni kura moja. Nikicheza 50,000 ni kura 50. Alafu najua kabisa 50,000 yangu imeenda kununua tofali. Inajenga hostel, inajenga ofisi za makocha, itakuja kujenga na uwanja. Ndugu zetu ni kama wanafanya hewa. Umenielewa? Yaani ni kama wanacheza patapotea.
Wako wapi town hao?
Hata wawe wapi ila wanacheza patapotea. Unajua sisi hatuna uwanja ila tuna uwanja wa mazoezi. Wao ndugu zetu hata uwanja wa kuchezea mdako hawana. Viwanja vyote vikisema vifungwe. Viwanja vyote viseme vifungwe Tanzania. Wale ndugu zetu watadhalilika sana. Kwa sababu hawana pa kwenda. Watahama mji labda waende Kenya, na Kenya hawatakiwi kwa sababu hawajulikani. Kwa hiyo lazima kwanza wahitaje Simba.
Kwa hiyo nataka kuniambia Yanga hawajulikani Kenya?
Sasa kuna wewe nawe. Nani
Mabingwa kihistoria mara 27 hao.
mara 28 ongeza.
28, 28.
Wa kihistoria. Sisi tunazungumzia historia, hata vitabu vya historia sasa hivi vimebadilika, hakuna Kinjekitile Ngwale wala Majimaji, watu wanasoma mambo mengine. Umenielewa?
Dunia imehama.
Dunia imehama, yani dunia imehama kabisa. Yani wanapoishi wao wanaishi sehemu ambayo yani habari, yani nini, yani maisha ambayo wanaishi mashabiki wa Yanga. Yani wao wanaishi yale maisha ya zamani kwamba taarifa habari tukasikiliza kwa mjumbe wa serikali. Umenielewa? Yani TV ni ya chogo, wakati sasa hivi watu wanatumia flat. Umenielewa? Kipindi hicho beti watu wanatumia Tiger mpaka ulingatengate uweke juani. Sasa hivi watu wanatumia umeme, unaweka tu kwenye umeme, radio inawaka.
Ngoma inaenda.
Unaona? Kwa hiyo maisha sasa hivi yamebadilika, umenielewa? Kwa hiyo wao wanaishi kwenye dunia ambayo taarifa habari wanaenda kuangalia kwa mjumbe wa serikali za mtaa. Kitu ambacho sisi tumeshatoka, taarifa habari kila mtu angalia kwake. Umenielewa? Kwa hiyo kuna utofauti wa maisha ya sasa na maisha ya zamani. Maisha yamebadilika, wasiishi kwa historia. Historia yetu sisi haitubebi kwenye ligi ya ndani. Historia yetu sisi imeandikwa kwenye kimataifa. Na ndio ukubwa huo, kwa sababu kila siku tunashindana nyumbani. Haya, yeye amechukua kombe mara 28, hili ndio la 28. Haya, makundi kaingia lini? Jibu linakuja ni kwamba ni mwaka 1983. Kitu ambacho hata mtoto wa sasa hivi ukimwambia hakuelewi chochote. Mtu kama mimi ambaye nimezaliwa 90 sielewi chochote. Yaani kama unanipigia makelele, sikuelewi. Sasa mpaka Google, na Google inagoma.
Mpaka Google.
Yaani ubaya ni kwamba Google inakataa kwamba hichi kitu hakipo, ni kigeni, hakijawahi kutokea, mbona? Umenielewa? Sasa sisi hapa ukitia, yani sisi kabla huja Google, Google yenyewe inakuletea. Umenielewa? Yaani kabla huja Google, Google inakuletea kwamba Simba wameingia makundi, Simba wako nusu finali, wako robo finali. Umenielewa? Kwa hiyo hata sisi tukitoka kwenye mashindano ya klabu bingwa, believe me, hii Tanzania itapotea kwenye ramani ya soka. Kwa sababu hakuna timu ambayo inaweza Kuifikisha Tanzania ambapo ilipo kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini nikukumbushe tu, juzi ametoa moja kati ya mchezaji wa PSG yule Nice. Yuko anatalii. Hiyo ni kazi ya Visit Tanzania. Tunafanya kazi.
Wao walikuwa na ile visit Zanzibar ile.
Zanzibar. Sikaigeuza tukaweka Visit Kidimbwi. Yaani wamepaka eneo kadogo wa survive watangaze nchi nao wameshindwa. Wamepigwa nyumbani na ugenini. Kule kwetu tunasema wali alafu waliwa. Yani wali waliwa.
Wale hapo walio
Tanga, watoto wa Tanga wenyewe wanaelewa, hata wazee wa Tanga wanaelewa ukiwaambia wali waliwa.
Tanga huko.
Ya, sasa ilikuwa kidogo mtihani. Yaani ilikuwa mtihani kweli kweli.
Sawa. Unafikiri nini ambacho kimewapa furaha sana mashabiki wa Yanga? Wamefurahi sana kuchukua ubingwa wa ligi kuu. Yaani ukipita mtaani ile furaha ya ubingwa imekuwa kubwa sana. Ni kwa sababu wanachukua ubingwa bila kufungwa au wameumisi muda mrefu sana, miaka takriban misimu minne.
Ni ukame tu. Yaani kama wewe ukae muda mrefu bila kupata demu, siku ya pili ukipata demu kidogo inakuwa kidogo kuna kahali fulani. Ni ukame tu wa muda mrefu ambao ndio unawasumbua.
Wa muda mrefu.
Kwa hiyo sio ukaona kwamba eti sijui anafurahia nini. Ni ukame wa muda mrefu.
Sio Mayele amewapa furaha kubwa.
Hapana, ni wa kawaida. Ana goli 12, 13, 12, 12.
12.
Yeah, 12 mpaka sasa hivi. 13.
13 nafikiri.
Yeah, 13, 13, 13. Sasa wakati huo MK14 yupo kwenye ubora wake, ana goli 18 mpaka sasa hivi, amebakisha mechi 5, anakuja kufunga mechi tatu za mwisho, amefikisha magoli 22. Ndio mfungaji bora. Sasa ana goli 13. Ni vitu vya kawaida sana. Ni forward wa kawaida sana. Ni vile tu Yanga pia hakuwahi kuwa na forward kama design kama Mayele. Sasa sisi Simba tushakuaga na Mavugo. Walikusha kuaga na Ngoma, akahama akaenda nanio. Lakini hakuwahi kufikisha magoli 20 na labda Hamisi Tambwe alifikisha goli 19, I mean. Nani? Magoli 19 Tambwe. Akahama akaenda no, alitoka kwetu Tambwe akaenda Yanga akafikisha magoli 19. So bado hakuna forward ambaye alicheza Yanga. Sidhani kwa kumbukumbu zangu amefikisha magoli 20 na sidhani. Lakini nani? Aitwa nani? Mbane kitambo hicho. Mtihani huu.
Kitambo. Ngoja tuweke data sawa sawa.
Kitambo. Tuweke.
Ana magoli 14 pamoja na George Mpole wa Geita Gold.
Hapana, ni 13 pamoja na
13, 14.
13. 12, 12. Ya, off, ya. Siku ya Joshi Mpole alitufunga sisi. Goli lake la 12 na tulishangilia sana hiyo siku wakati anatufunga.
Okay.
Ya, kwa hiyo ana magoli 12 na George Mpole ana magoli 12.
Kwa ngoma draw.
Bado ni wa kawaida. Wewe mchezaji striker wa kimataifa unashindana unafungana na magoli na striker wa nyumbani. Wewe kuweza.
Kwa kawaida.
Sana sana, yani ni wa kawaida. Mimi mchezaji ambaye nilikuwa na muhusudu pale Yanga ni Saido Ntibazonkiza, lakini pia na Faridi Musa. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao kiukweli na wakubali ya kwa uwezo wao. Ya, kwa hiyo wao wengine wote
Saido ambao tayari ameshaagana nao.
na ubaya ni kwamba wamemwacha vibaya sana, na sikuweza kutarajia kwamba wanaweza kumwacha kwenye hali ile. Hawakumwacha.